Inayopigwa gumzo sana bwana, Toto Afya Kadi imerudi.
Sivyo imetolewa.
Toto Afya Kadi ya shilingi 50,400 watoto chini ya miaka 21 imerejeshwa.
Urudi kwa staili ile ile.
Na itaanza Januari mwakani. Sasa kuna wachambuzi mtaanza, oh, uchaguzi, uchaguzi, wameona uchaguzi.
Ah, si hatuwezi kuchambua.
Hii bana issue iko hivi. Wale NHIF wenyewe wamegundua bwana, kuna eneo tulikuwa tunaibiwa. Uongozi umesema bwana, kwanza wameokoa bilioni 5.4 kipindi cha Julai mpaka Julai 2023 hadi 24 kutokana na kuzuia mianya ya udanganyifu.
Ndio.
Unajua watu bwana wanatumia vibaya sana hii mifuko. Exactly, unaenda chukua kadi yangu basi. Wewe ukifika wewe nani, kuna mtu nampigia pale fresh.
Lakini iko ni kutumia vibaya, kwani si hela ni ile ile inatumika?
Sasa haumwi.
Au nimewaza vibaya?
Haumwi. Kwa hiyo Toto Afya Kadi imerudi na itaanza mwakani.
Sawa, na ngoja tuone ufafanuzi wao vizuri.
Hivi bei ni ile ile? Bei bwana.
Mbona magazeti mengi yameandika masharti yalegezwa. NHIF yabadili utaratibu, wanafunzi wote kusajiliwa shuleni na vyuo, yaeleza mambo ya kuzingatia na wazazi.
Unajua
50,400 ndio kitu ambacho mzazi anatakiwa kulipa kwenda nacho shuleni, kisha atasajiliwa na kuanza kupata huduma kuanzia 2025 Januari.
Sasa Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Wanafunzi kusajiliwa chuoni na shuleni na vyuo.
Januari. Wamesema wanafunzi wote kusajiliwa shuleni na vyuo.
Sasa hapo mbona waturudisha hapa hapa tulipo?
Unataka wafanye wasajili?
Au labda wanafanya ngoja, ngoja. Au sasa hivi hawana masharti ya wanafunzi 100. Kwa sababu sasa hivi kwenye shule za serikali wanafunzi watakiwa waanzie 100 ndio wanapewa kadi. Nimekwenda shule moja ya msingi, kuna mtoto wangu yuko pale. Of course nimemlipia toka mwaka umeanza huu. Nikaenda kwa mwalimu, anaambia bwana amelipa wazazi 30 tu.
Kwa hiyo bado hamasishi mtaani.
Bado 70. Kwa hiyo siwezi. Yule mwalimu nikamwita, nikampa mbinu, nikamwambia hapa ulipo kuna makampuni yamekuzunguka Nikamwambia ongea na makampuni haya, kazi yake ndo hizo, kurudisha kwa jamii. Akaniambia kweli mwanangu Nikamwambia ukiambia bwana hapa nina watoto 70, wazazi wao hawana uwezo. Hivi na nyinyi wazazi
Ukiona hizi taarifa kwenye magazeti inasema mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF umeondoa ulazima wa shule kwa shule na vyuo kusajili wanafunzi 100 katika mchakato wa kupatiwa bima ya afya.
Na sasa
Badala yake wanafunzi watalazimika kuchangia 50,400 kuanzia Januari 2025.
kwa hiyo sio watoto wa kawaida.
Sio 100.
Okay, swala la pili. Je, hawa watoto wanaozaliwa wasio shuleni? Yaani kwa mfano mtu una mtoto wako.
Si kuna ule mtu wa matibabu bure pale katikati. Au
Matibabu bure, upasuaji, mtoto tajiri upasuaji fulani vyo Exaudi wewe.
mbona mnawaza mambo makubwa sana? Sijui, lakini hii wamesema ni kwa wanafunzi watasajiliwa vyuoni na shuleni.
Hapa sasa hii taarifa wangesema wameondoa masharti ya wanafunzi wafike 100. Ibakie hawa watoto ambao wako shule ambazo sio za serikali inakuwaje?
Kusajiliwa ni kote shuleni na vyuoni. Hawajasema shule ya binafsi wala serikali. Wala nani serikali. Ameandika shuleni na vyuoni. Kuna sema wamesema kwa shule fulani wasisajiliwe.
Jamani, Dr. Irene Isaka, mkurugenzi mkuu wa NHIF, embu tutafutane mheshimiwa kabla mwaka hujaisha au tuje hapa studio. Tuongee bana, tupeane elimu kwa sababu taarifa imesomeka.
Tunawahamasisha wazazi kuanzia Januari, mtoto anapofungua shule afike na 50,400 anasajiliwa na kuanza kupata huduma mara moja.
Ndiyo.
Nukuu ya Dr.
Sasa hii maana yake ni kwamba wameondoa kile kipengele.
Isaka. Cha kusubiri watu 100.
Lakini Toto Afya Kadi ni kwa watu wote. Yaani wewe mtoto wako asomi shule ya serikali anakata Toto Afya Kadi. Umeshanifahamu eh? Au mtoto wako hajaanza shule, ana mwaka mmoja.
Maswali ya kumuuliza.
Ana mwaka mmoja, unamkatia Toto Afya Kadi? Dr. Irene Isaka, hebu tutafutane hapa, tutafutane eh? Hebu unaona hii inasema mfano shule na wanafunzi 80 alafu 20 wana bima, wale 60 waliobaki tutawasajili, au wazazi wanasuasua kujiandikisha, kuna wachache wako tayari, tutawasajili, wataendelea kuwa wanachama. Yaani of course hii pia naona imesababishwa na walimu wakuu kupeleka malalamiko. Japokuwa mimi nimewashangaa sana wazazi Exaudi.
Hivyo mzazi unaambiwa mtoto wako akate 50,400 kwa mwaka. Jamani, afu anasoma haukati. Unaenda unamtibu kwa 100,000. Ha! Tunawaza nini juu ya Bwana?
Kuna mtu mwingine 50,400 pia.
Lakini ya matibabu anaipata. Ya matibabu anaipata.
Akihitajika 300,000 hapo chapu.
Akihitajika 300,000 anatoa. Ila kutoa 50,400 ili mtoto atibiwe bure mwaka mzima atoe. Jamani, tunawaza nini juu ya Bwana? Bwana atakomesha mateso.
Ngoja atakuja kufafanua vizuri kuelekea hiyo mwaka 2025.
Hii naona ni taarifa, hii taarifa ilikuwa na maswali kwa waandishi.
Kuna ilikuwa wanazungumza na wahariri wa vyombo vya habari jana kutoa tathmini ya NHIF tendaji wa Dodoma pale.
pale Dodoma.
Ndio wakaizungumza hiyo.
Sasa mbona
Kwa hiyo najua maswali mengi yatakuja kujibiwa, lakini ni muhimu la ambalo limewekwa clear kabisa ni kwamba ile idadi sasa ya kusubiri 100 haitakuwepo. Na mtoto wako akifungua shule au chuo mpe 50,000 yake 400 chap.
issue na mimi naona ni hapo Kwa sababu
Akifika akisajiliwa ni hapo hapo anaanza kupata huduma.
alafu swali la pili. Kuna wanafunzi mwaka jana walianza darasa la kwanza wakalipa 50,400, sawa? Kutokana na lile sharti kutokuwa halijafutwa, kwa mfano shule ya msingi pale Kisanga, sawa? Pale wanafunzi waliolipa hawajafika 100. Nimeongea na mwalimu mkuu. Sasa swali kwa NHIF wanatakiwa tujibu, huyu mwanafunzi anaingia darasa la pili. Je, atakeria tu ile 50,000 yake? Kwa sababu kama hawajafika 100 maana zile fedha zimeganda. Maana ni kwamba akifika darasa la pili atalipa tena ama atachukua ile 50,000 yake ataendelea nayo. Na vipi kwa mwanafunzi aliko darasa la 5? Vipi aliko darasa la 7? Kwa sababu anatajika chini ya miaka 21. Ila pia kama unasema chini ya miaka 21, nahisi kama ngoja. Au kila mhariri kaandika kivyake, huyu anasemaje?
Watakuja kutujibu tu hapo. Ngoja tumtafute Dr. Isaka. Jumatatu tutamtafuta.
Wahariri wote wahariri wameigana.
Tuambie wanarudije?
Yaani huyu mhariri huyu hapa naye kaandika hivyo hivyo.
Tuambie wanarudije?
Wahariri wanaigana. Hii taarifa mbona
Maswali subirini mtamuuliza Dr.
copy and paste.
Isaka. Tafuteni Isaka mtamuuliza.
Dr. Irene Isaka jamani, tukutafute maana unajua kuna kipindi Exaudi kuna mtu mmoja alizusha bwana kwamba Toto Afya Kadi imerudi. Unakumbuka? Watu walishare ile taarifa shwa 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 ish ikakanushwa twap. Sasa Dr.
Nataka kusoma hii taarifa kwa upana wake, chukua magazeti yote ya leo yameandika. Nimeona Nipashe wanayo, wanaandika watoto wa
Toto Afya Kadi yarejeshwa.
habari Toto Afya Kadi yarudishwa, yarejeshwa, lakini kwenye Habari Leo nimeona NHIF yarejesha Toto Afya Kadi. Ukiangalia Mwananchi wameandika Toto Afya Kadi wanafunzi, masharti yalegezwa, NHIF yabadili utaratibu, wanafunzi wote kusajiliwa shuleni na vyuo.
Hii sasa nahisi kama huyo ameandika inayoeleka wanafunzi.
Wanafunzi wote kusajiliwa shuleni.
Ndo lile swali la kujibiana kwamba
Umri achana na wanafunzi shuleni na vyuoni wanasajiliwa.
tabu iko pale pale.
Mengine yote tutaendelea kuyasoma kwenye magazeti ndani huko ameandika vizuri tu. Wewe tafuta ujijibu maswali yako.
Na of course kama ndio hivyo nasema wanafunzi sio wa serikali na kwa tabu kidogo. Ingerejeshwa tu kama kawaida. Ile ile.
Kama kawaida.
Mi naona yani serikali ingefanya hivi. Kama kuna gharama za uendeshaji, labda ingesema badala ya 50,400 tufanye 100,000. Unajua bima ni kama kubeti.
Ili watu wote wanani.
Watu wote. Lakini afu ngoja ngoja. Hivi bima afya kwa wote sinakuja afu tulikasikia zingine zingepumzika au
Mimi ni Isaka, Dr. Isaka sio mimi. Subiri.
Bima afya sio Dr. Irene Isaka.
Nakwambia subiri atajua hii inafanyaje na hii.
Ile pale nani ile Dr. Molel na Jenista Mhagama. Bima afya kwa wote, na tusikia bungeni siku ile ikapita, wakauliza pesa zitatoka wapi, mjadala ukawa mkubwa. Si ishapitishwa kwa wote.
Ishapita, bima afya ishapita kwa wote. Utekelezaji unasubiriwa tu pale.
Hii ni kwa wote, kwa wanafunzi.
Hii ni Toto Afya Kadi tu ambayo ilikuwa imefutwa imerejeshwa.
Ni toto ya wote, watoto wote.
Ngoja nikuonyeshe kitu. Ukisoma kwenye magazeti pia wameandika kwa nini ilifutwa.
Usema sara ile sara imedhibitiwa.
Wamedhibiti, ndio maana nasema imerudi. Imerejeshwa.
Manake sasa hivi ili upate bima ya mtoto wako inabidi ukate mama na mtoto. Na ni 312,000 kutoka 50,000.
Ndio.
Hey!
Nasema hali ya mfuko sasa hivi imeimarika, kwa hiyo ndio maana mambo yanaanza
Baada ya kudhibiti mianya.
Amedhibiti mianya kadhaa.
Mimi ndo nimekuuliza hivi Exaudi, walisema bima ya afya kwa wote. Hii ni wote?
Hii sio ile, hii ni tofauti.
Kumbe kukiwa na afya kwa wote afu hizi zingine zitaendelea. Au kikubwa uhai. Mbona kuuliza maswali ambayo hayakuhusu?
Yaani hapa najiona mimi ni Dr. Isaka kabisa yani. Dokta kabisa, nimeuvaa udaktari alafu nimekaa hivi yani nawasikiliza wahariri wananiuliza maswali.
No, wahariri hawakuuliza. Wahariri.
Mimi si
Mimi sija, yani angalia hapa. Hapo Mwananchi kajitahidi kidogo kasema wanafunzi. Hapa Habari Leo amesema hahitaji wanafunzi.
Au ukitaka kingine zaidi ya hiki mtafute Dr. Isaka. Tamtafuta.
Dr. Isaka bwana, naomba usiende likizo.
Imerudi rudije?
Usiende kwanza Krismasi. Mpaka tujue sisi ambao tutatoka kule kwetu mwezi wa 12.
Tumalizane naye. Haya bana, dondoo za michezo zitafuata muda mchache ujao. Tutakuwa tupo hapa kwa ajili ya kufahamu yanayojiri kwenye michezo. Yako mengi kweli kweli. Algeria huko mambo yamekuwa moto moto kweli kweli. Simba na Yanga weekend hii wapo dimbani kwenye taifa moja kupambania alama zao kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Tutakuja kuyazungumza mengi sana, dawati la michezo atakuwa hapa. Tuandikie maoni yako kupitia 0683 80 29 66. Kama nawe ushasoma hii taarifa ya NHIF ukaielewa, tuambie. Wewe umeelewa nini? Sawa. Mbona sijawahi kusikia majangili